Tunaumwa nyoyo, ili tuwe sawa tupone. Mungu katulazimisha tumshike, tumpende, tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la pili nilivyomnukulu, manake kapita kifalsafa zaidi. La pili, ili tumpate Mungu, tukimshika, tukimfuata, tukimpenda Mtume Muhammad, Mungu tutampata, atajaa hapa. Huwezi wa Mungu, Mungu haiwezekani akajaa katika nyoyo zetu kama hatujampenda na kumshika Bwana Mtume, sababu yeye ndo katufundisha Mungu unampataje mpaka ukapata kile kitu masufi wanaita maiyatullah, ndio daraja ya mwisho hizo katika zile makamati au atabatu tasawuf, kupata kitu kinaitwa maiyatullah. Inna Allaha maa alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Kocha alipanga kuna mchezaji amtoe amuingize, lakini kule kuna mchezaji kapata kadi nyekundu, tunabadilisha sabu. Ile sabu ya Sheikh Kidago na ua Sheikh Samiri kutoka Zanzibar. Kasinzia au yupo macho? Yuko macho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba mwanadamu ili aje kuiongoza dunia, lakini akaona ni mkabidhi elimu, wa allama Adama al-asmaa, mbaya zaidi au tamu zaidi, alafu kullaha. Maanake hiyo al-asmaa yenyewe peke yake ni am. Aljamu walfardu almuarrafani billami kalkafiri walinsani. Kwa nini tena kullaha? Hiyo mambo ya kina Sheikh Samiri, mimi nimechomekea chomekea tu. Akampa na elimu. Hivi kuna mahusiano gani? Wachi hizi mbwembwe zangu tu. Kuna mahusiano gani ya uongozi na elimu? Kuna mafungamano gani? Kuna umuhimu aliyekuwa kiongozi kuwa na elimu bila ya kukaidi elimu ya kiwango gani, lakini elimu. Au unaweza kuwa kiongozi una elimu yoyote na mambo yakaenda vizuri? Lau samahta, mpeni maiki iende Zanzibar sasa.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmil mahshar. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaingizwa kiungo bila kutroti, na ndio makocha wa zama hizi. Lakini kwa vile husnu dhanna yake kwamba hapa aliponiingiza pengine ninaweza kufanya vizuri, basi inshallah tutatabaruki na sisi. Wanavyuoni rahimahumullah wameangalia ndani ya Qur'ani sababu za kuumbwa mwanadamu na kuletwa hapa duniani, wakakuta kuna sababu kuu mbili. Ziko nyingine lakini kuu ni mbili. Ya kwanza ni ile aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wala binadamu isipokuwa waniabudu mimi. La pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu na kumleta duniani ili ampe masulia ya kuiongoza dunia hii na kupatikana maendeleo. Aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipoambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Khalifa ya hapa si katika ile khalifa ya kitariqa.
Hii ni khalifa kwa maana kiongozi wa kuweza kuimarisha dunia hii. Lakini wakati huo huo akajalia silaha ya kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu inavyopaswa na silaha ya kuweza kuimarisha dunia hii bila kupatikana ufisadi huwa al-ilm. Ndio maana akasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha, na akamfundisha Mwenyezi Mungu Nabii Adam majina ya vitu vyote. Usipate tabu hapa, wewe kubali hiyo hiyo majina ya vitu vyote, mpaka kamera alikuwa akijua.
La ilaha illa Allah.
Thumma aradhahum ala almalaika. Sasa anakwenda Mwenyezi Mungu kuwatahini malaika, wana uoni gani na fikra gani juu ya hiki kiumbe binadamu ambaye kapewa wadhifa wa kumwabudu Mwenyezi Mungu na kapewa wadhifa wa kuiongoza dunia. Malaika la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ndio malaika walipoelezewa kwamba kuna khalifa anakwenda duniani, na wao washazoea kwamba walikuwepo majini hapa duniani wakigombana na wakipigana vita, wakamuuliza Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yusrifu fiha wa yasfiku dima, ya Rabbi, unampeleka kiumbe hiki dhaifu duniani aende akapeleka ufisadi. Hakusudii Nabii Adam, yani jinsi ya mwanadamu, aende akaufisidi ulimwengu na uamwage damu, watu wauane ovyo. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, wakati sisi malaika tunakutakasa wewe na tunakuabudu wewe bila kukuasi ya Rabbi. Tizama, wameunganisha vitu viwili, wameunganisha kadhia ya ibada na kadhia ya khilafa, wakijua wao kwamba Mwenyezi Mungu lengo lake kubwa namba moja ni kuabudiwa yeye Subhanahu wa Ta'ala. Hawakusema kwamba binadamu huyu hawatomwamini Mwenyezi Mungu. Wamesema huku duniani wanaweza wakaenda akafanya vioja. Mwenyezi Mungu asema inni a'lamu ma la ta'lam. Ndipo akaamua Mwenyezi Mungu kwa hikma zake akasema wa'allama Adama al-asmaa. Hikma iko wapi? Hikma ipo kwamba huyu binadamu ili aepukane na dhanna za malaika kwamba kazi yake kuja kufisidi hapa duniani, na ili awe kiongozi mzuri aweze kuongoza kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, basi apambike na elimu. Ilmu ndio silaha nzuri ya kila kiongozi. Ilmu ya aina gani? Ilmu ipi? Kwa kiasi gani? Hayo ni majali yaliyokuwa maftuha, lakini awe na elimu. Na watatofautiana viongozi, wale ambao wanamjua Mola wao zaidi kuliko wale wasiomjua Mola wao, kwa sababu ukimpata kiongozi aliyomwamini Mwenyezi Mungu mmoja akamtambua Mola wake haqqal maarifa, basi huyu anatarajiwa zaidi kuongoza kwa uadilifu, anatarajiwa zaidi kuongoza kwa hikma, na maendeleo ndipo atakapopatikana. Kiongozi ni lazima apambike na elimu. Ikiwa utasema ana elimu ya uchumi, ikiwa utasema ana elimu ya dini, ukiwa utasema ana elimu ya sociology, ukiwa unasema ana elimu ya uongozi, awe atakavyokuwa, awe na sehemu ya elimu. Kwa nini tukasema elimu yoyote tukokuwa nayo? Kwa sababu alilmu nurun waljahlu dhalam. Ilmu yoyote atakayosoma mwanadamu basi inakuwa ni nuru kwake yeye katika kile ambacho anakiishi nacho. Na akiwa mtu ni jahili, na Mungu asijakajalia tukapata kiongozi jahil murakkab, inakuwa hatari zaidi.
basi inakuwa uongozi wake wote na mambo yake yote na karari zake zote na maamrisho yake yote yanakuwa ni ya kichekesho na vioja. Kwa nini akaambiwa kiongozi awe na elimu? Kwa sababu msingi wa maendeleo katika sehemu yoyote, katika nchi yote, katika zama zozote ni kukuza elimu. Najaribu kuingia kule ambako mada ya pili ili nichangie kabisa. Ukitaka kujua kwamba jamii fulani imeendelea, basi usiangalie jeshi, usiangalie pesa, usiangalie watu, angalia elimu ipo haipo. Tunaambiwa katika tarikhi ya Uislamu kwamba Waislamu walitawala dunia katika mambo mawili. Waislamu walitawala dunia kiutawala halisia kwa maana ya kiserikali, na ilitawala dunia kwa upande wa elimu. Karne 6-7 nyuma, wataalamu wa mambo mbalimbali ya ugunduzi wa mambo walikuwa ni Waislamu. Ukisoma tarikhi ya Kiislamu unamkuta Ibn Sina ameandika, au kitabu al-Qanun kaandika habari za tib. Kilikuwa kikitumika kitabu hiki kama ni dira ya madaktari katika kutibu binadamu, na mpaka leo hawa madaktari wa zama zetu wanaendelea kukitumia kitabu hiki, hawasemi tu, wanaona haya. Kwa nini Uislamu ulitawala? Kwa sababu walikuwepo kina hawa, wakawepo kina Ibn al-Haytham, wakawepo kina Khawarizmi, wakawepo kina bwana mkubwa Ibn Khaldun. Ibn Khaldun ni mtu ambaye wa kupigiwa mfano, ndio alioanzisha elimu ya kijamii, sociology. Akaweka kitabu chake muhimu sana kinaitwa Muqaddimat Ibn Khaldun, mjaladi mkubwa. Wataalamu wote mpaka hii leo wanaendelea kukisoma kitabu hiki, si Waislamu hao, na kunyofoa mambo yaliyokuwa muhimu yaliyomo ndani. Wala kukuti aya wala hadithi, unakuta elimu aliopewa bwana huyu na kuweza kuiandika. Ni nani hawa? Ni Waislamu. Wamekuwa ni mabwana wakitajwa mpaka leo. Kwa hivyo ilmu ni muhimu. Leo hii tunamzungumza Imamu Shafi'i, tunamzungumza Imamu Abu Hanifa, tunamzungumza fulani wa fulani. Kwa sababu gani? Ilmu zao. Kwa hivyo wao ni marais wetu katika dini zetu na katika dunia zetu. Tunao viongozi wetu wanaotuongozea mambo yetu. Kwa hivyo bila shaka uwiano uko mkubwa baina ya kiongozi na kuwa na nini? Na ilmu. Na tukichukua maana kiongozi kwa maana khalifa, kiongozi mkuu, ukichukua kiongozi kwa maana ya mtu au kiongozi wa tabaka fulani au pote fulani au kiongozi wa msikiti, taifa imamu, kiongozi wa ndani ya nyumba, baba. Ukishakuitwa wewe ni kiongozi na masul, basi ilmu kwako ni jambo la lazima, na ndio ulimwengu utakwenda mbele. Katika kuthibitisha yale walioyasema Jibril yalitokezea katika ulimwengu. Walizuka wanafiq, wakaambiwa wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Walipoambiwa msifanye ufisadi duniani, wakasema hapana, sisi tunaitengeneza dunia. Qur'ani ikawajibu ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun, hapana, hawa ni mafisadi lakini hawajijui, walikuwa majahil murakkab. Wao wanajiona wanatengeneza, lakini kumbe ndio jahil murakkab. Jahil wa kawaida hajui, na akiongozwa akiambiwa hapa sipo, anasema shukran jazakallah khair. Jahil murakkab anamwambia hapa sipo, anasema ndipo. Hivi unavyokwenda sivyo, hapana, hivi ndio ndivyo, na hajui huyo. Sasa zama zikijawa na viongozi waliokuwa majahil murakkab, Tukiwa nao katika mitaa yetu, katika misikiti yetu, katika maeneo yetu, tutarajia ufisadi ndio utakaotawala. La tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Qur'an imetuambia hivyo, msifanye ufisadi duniani baada ya kwamba dunia ishatengenea. Maana ya maendeleo ni kutoka katika hali duni kwenda hali nzuri, sio kubadilisha jambo. Kuna watu wanadhania maendeleo ni kubadilisha kila jambo. Hapana. Ikiwa jambo limeshatengenea limekaa vizuri, basi ili uambiwe wewe umefanya islah, ulibakishe liweke lilokuwa zuri zaidi. Ukiliondoa ukaeka baya, wewe umefanya mafsada. Nitatoa mifano ambayo tunatakiwa tufanye islahi na tufanye maendeleo katika jawanibu hizi. Viongozi wetu wapo, kina Said Jaafar na kina Sheikh Samir na wengineo. Haya maulidi yetu, maulidi haya yanayosomwa katika nchi zetu, hii ni baraka na neema wametuachia wazee wetu. Walipoyaandaa yalikuwa kwa mtindo wao na namna yao na program zao. Haimaanishi tubakie pale pale, tuye marekebisho ili tupate maendeleo zaidi. Mfano mzuri leo Sheikh Abubakar mwenyeji wetu anajalia maulidi kuwakutanisha wanavyuoni na mashekhe wajadili mambo ya kielimu, kongamano. Haya ni maendeleo. Patasomwa kasida, patasomwa maulidi, lakini Sheikh Muharram anasema mimi leo nitaingiza mada ya maendeleo maulidi. Maendeleo, tunatoka katika hali tunaingia kwenye hali iliyokuwa nzuri zaidi. Na huko mbele tunakokwenda kunahitajiwa maendeleo katika kila jambo letu bila ya kuharibu kile cha mwanzo. Na katika maendeleo ni kuzidisha kupata ufahamu mzuri katika nususi Qur'ani. Mwenyezi Mungu kaijalia tanazulati zake zinaendelea kila siku. Mwanachuoni yoyote akiisoma Qur'ani kwa ikhlas na akawa anazo ala za kuweza kuifahamu Qur'ani, basi kila siku tutapata tafsiri mpya za kimaendeleo katika Qur'ani. Hadithi za Mtume vile vile, ikiwa mtu atakuwa anazo ala zile silaha za kuweza kumsaidia kufasiri tafsiri iliyokuwa sahihi, ndipo utakapoweza kupata tafsiri zinazoendana na zama zetu. Sharti elimu itangulie, mtu atafute ilmu awe nayo ili aweze kufahamu na kutohoa yaliyomo ndani ya nususi zetu. Kwa hivyo suala la maendeleo lipo katika kila jawani. Lakini zama zetu maendeleo ni pesa, maendeleo ni majumba, maendeleo ni viwanda, maendeleo kadha wa kadha. Haya yote kama hatuna elimu majumba hayasimami, kama hatuna elimu viwanda havifanyi kazi kuzalisha vizuri, kama hatuna elimu misikiti yetu haitaongozwa vizuri. Matokeo yake watu watakuwa wanatukanana, na ndio hali zetu sasa hivi. Tunarudi katika zama za kijahilia. Tuna baadhi ya watu wanakuwa na sura za jahi murakkab. Tunahitaji kuambizana na vijana wako mbele yetu, vijana wenzetu lazima wasome. Na ilmu katika dini zimeweka sehemu nyingi, na kila takhasus ina bahari yake, ina mabwana wake. Huwezi wewe ukasoma tafsiri al-Quran kisha ukasema mimi kwa vile ninaijua Qur'ani tafsiri yake basi halal wa haram ndo kazi yangu. Hapana. Humkuti Ibn Kathir wa Imam Tabari kunasibishwa fatwa yake kuwa inafanywa kazi katika jamii. Abadan. Siku zote wanavyuoni wakitaka fatwa wanamtafuta Imam Malik, wanamtafuta Imam Shafi kasema nini, wakati hawa sio katika mufassirina wakubwa. Ukitaka tafsiri ya Qur'an nenda kwa mabwana wa tafsiri ya Qur'an. Ukitaka mambo ya nahwu ili ujue mabni na mu'rab, ili ujue kadha wa kadha, usende kwa watu wa hadithi. Tafuta manuhati Sibawaihi na wenze wao watakunyosha. Nadhani nafahamika lugha hiyo. Na ukitaka sheria ya Kiislamu, fiqh, halal wa haram, hii inajuzu, hii haijuzu, wafuate wenyewe kupitia vitabu vyao.
Maimamu ambao tunafahamu, ima utamfuata Imamu Shafi'i na watu wake, au Imamu Abu Hanifa au. Na ukitaka kusoma hadithi, kuhifadhi hadithi na kujua hadithi na kwamba unazo sanadi au huna, basi nenda katika vitabu vya hadithi. Kwa hivyo haya ndio maendeleo. Kinyume chake ni ufisadi. Ufisadi katika ilmu za dini ni fani ya fiqhi, ukenda ukaisomea katika hadithi. Huu inaitwa ufisadi katika nini? Katika ilmu za dini. Hapa huleti maendeleo, unaleta ufisadi. Nitakupeni mfano mmoja nimalizie ili nisichoshe wenzangu waseme. Bwana mmoja alikuwa anajishughulisha na hadithi, tunasikia hadithi za Mtume, akizihifadhi, akizipokea. Akaja akaikuta hadithi kwenye Bukhari na Muslim. Alipoiona akasema, subhanallah, sunna ya Mtume haifanywi kazi. Leo nitasimama kwenye kiriri, nitaitangaza sunna hii. Aliposimama akasema, ayuhal mu'minun, hawa wanavyoni wote waliopita nyuma wametufanyia khiana, sunna ya Mtume hatuifanyii kazi. Watu wakamuuliza, sunna gani muhaddith? Muhaddith akasema ni sunna katika sunna za Mtume, mtu akishakumaliza kwenda msalani, yani uwani, asali sala ya witri, asali sala ya witri. Wale walioko pale, hii ni sunna, sunna. Dalili iko wapi? Watu ike akasema hadithi sahih, hadithi iliyokuwa sahih, idha stajmartum faautiru. Ha? Mtakapomaliza haja zenu chooni, mkatumia mawe, mkafanya istijmar, mkajisafisha vizuri, leteni witri. Witri yeye kaipeleka witri. Kumbe pale unaambiwa tumia mawe katika hali ya witri, ima mawe matatu au mawe matano au si ndio? Unaona shida ya kwamba umeichukua fiqh ukaitia kwenye hadithi bila kuwa faqihi. Kwa hivyo hapa anafanya ifsad, halafanyi nini? Islah. Wallahu a'lam.
Tebana. Unajua Sheikh Samiri, wakati unaeleza ile wale jamaa Allah anawaambia acheni kuvuruga mfumo wa maisha, kuleta ufisadi. Wanasemaje? Nyinyi hamuelewi hivi tunavyofanya sisi ndio tunapatia. Kuna jamaa mmoja alikuwa kiongozi akiitwa Tauma. Umenikumbusha hilo. Tauma aliwaonea huruma sana akina Daudi, mauzaba, masela, wahuni. Alifanya kikao kwa kuwaita watu ili tuwahurumie, kila mmoja atoe binti yake ili vijana hawa watabaruku, wapunguze ghasia za akili, hawajaoa. Sijui mnaelewa alichokifanya eh? Uona watoto wangapi? Wawili, Shekhe Kiburwa mmoja, msaidie kijana hajaoa, wala uko siku mbili tu afu atarudi nyumbani. Naona mna watatu, mmoja mpe huyu, tafadhali bwana. Tauma haya alidhani kwamba ndo anafanyaje? Anafanya islah. Kumbe Mungu alipomtaka mwanadamu aiongoze dunia, kulikuwa kuna umuhimu wa elimu ili ule uongozi wake auendeshe katika mifumo na misingi sahihi, lakini pili, pasitokee dhulma katika wale anaoongoza. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ard waljibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Kwa bahati mbaya akaja mziwanda wa hamalaha al-insanu, matokeo yake innahu kana dhaluma. Moja, mbili, jahula, bonge la bwege. Haya ndiyo shida. Kwa hata kama kiongozi una elimu kubwa, kumbe kuna umuhimu wa kuandaa ile timu yako yenye elimu, kwamba hapa mimi kiongozi, lakini na mtaalamu katika kitengo fulani, na mtaalamu wa kitengo fulani, likitokea jambo mimi namtumia yule. Ndio maana tunaita hata vijana wetu hapa, siwataji kwa majina, wapo watu wana elimu kubwa, ni hazina ya serikali, na hapa maulidini wapo, ukiwaona wadogo wadogo Lakini serikali ina Waislamu, alafu si wenyewe Waislamu hatuwatumii.